إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Twachukua fursa hii ya kuwakaribisha tena katika barnamij ya durus zetu za mwezi wa Ramadhani katika msikiti huu wetu, ambazo zinazoendelea kila mwaka katika wakati mbalimbali, asubuhi na wakati wa adhuhuri na wakati wa asri. Na vile vile hapana budi yani kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye alotuwezesha na akaweza kutupa tena fursa ya kuweza kupata mwezi kama huu hali ya kuwa ni wazima wa afya. Ndugu zangu, hii ni neema. Yataka tufahamu ya kwamba mwezi wa Ramadhani ni madrasa ya kumlea Muislamu kitarbia, kiimani na katika jawanib mbalimbali. Allah subhanahu wa ta'ala ameuleta mwezi kama huu na ndani yake akaleta mambo mbalimbali ambayo mwanadamu atafaidika nayo. Saum ni moja katika nguzo kuu ambazo au ambayo yapatikana katika mwezi kama huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ahadithi zake hakuacha kueleza fadhila mbalimbali za ibada ya saum. Atuambia ya kwamba atakayefunga siku moja kwa ajili ya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atauweka uso wake mbali na moto kwa ajili ya siku ile moja aliyofunga kwa umbali wa miaka 70. Nao ni hadith aliyopokea al-Imam al-Bukhari na Muslim yenye kusema, man sama yawman fi sabilillah ba'ada Allahu bidhalika al-yawm wajhahu 'anil nari 70 kharifa, yoyote ambaye atakayefunga siku moja kwa ajili ya Allah, Allah atauweka uso wake mbali na moto kwa masafa ya miaka 70. Hakukomea tu pale, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuonyesha kwamba ibada hii ya saum anayoitekeleza kisawasawa na akadumu nayo katika Ramadhani na siku nyingine, inakuwa ni sababu ya kwamba yeye Allah aeke baina ya mtu huyu na moto katikati kizuizi. Ibada ya saum inakuwa ni sababu ya kinga ya kumkinga mtu na moto. Taban, katika ahadith nyingine ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man sama yawman fi sabilillah, yawman, siku moja akafunga, jaala Allahu bainahu Wa baina an-nari khandaqan, Allah atamwekea mtu huyu baina yake yeye na moto khandaqan, shimo. Shimo hili litamzuia kuingia katika moto. Hakusita hapo, akasema as-sawmu junna, saumu ni kinga, yastajinnu bihi al-abdu min an-nar, yani ni kinga ambayo inamkinga mwenye kutekeleza ibada hii na moto. Kwa hivyo tuone ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moja katika miongoni mwa ahadithi zake zilizosihi atueleze ya kwamba namna ibada hii ya saum ni ibada ambayo inayomfanya Muislamu ikamkinga uso wake na moto, ikawa ni hijab baina yake yeye na moto, na ikawa ni kinga. Na mpaka sahaba Abi Umama al-Bahili, tawajua masahaba namna walivyokuwa na hirs na pupa ya kutaka kujua mambo mema ni yapi. Abu Umama al-Bahili akimwambia Mtume, ya Rasulullah, dullani ala amalin idha amiltuhu adkhulu bihi aljanna. Dullani ala amalin, hebu nionyeshe mimi amali ambayo nikiifanya itaniingiza peponi. Hakuna ambaye asotaka kuingia katika pepo ya Allah, na hakuna ambaye anayetaka akawa ni mwenye kutamani ya kwamba yeye kuingia katika moto. Kwa hivyo Abi Umama al-Bahili amwambia Mtume, hebu niambie jambo gani likinifanya nitaipata ile pepo yake. Angalia Mtume amwambia nini? Alaika bisawm fa innahu la mithla lahu. Alaika bisawm, kuwa ni mwenye kujifungamanisha na ibada ya kufunga. Fa innahu la mithla lahu, hakuna mfano wa ibada hii ya kufunga. Masahaba wasema walishuhudia, waliokuwa wakikaa na Mtume, waliokuwa wakiishi na kina Abi Umama al-Bahili, wasema ya kwamba Abu Umama al-Bahili tokea maneno haya aambiwe na Mtume, nyumbani kwake kulikuwa hakuonekani mtana ya kwamba kwapikwa kwa fuka moshi, isipokuwa ya kwamba kuna wageni. Saumu, ndugu zangu Waislamu, ni ibada ambayo yatufundisha kwenda na wakati, ya kwamba Muislamu amewekewa na wakati, na wakati ni jambo ambalo ni muhimu. Hakuna ambaye atakayefunga atakavyo yeye, hakuna ambaye atakayefungua atakavyo nini yeye. La, ni Uislamu ni nidhamu, na katika nidhamu ibada ambazo zatufundisha nidhamu mbali na nguzo nyingine. Maana sala yatufundisha nidhamu, yasaliwa kwa wakati wake, zaka zatolewa kwa wakati wake, hija yafanywa kwa wakati wake, na hii saumu vile vile yafanywa kwa wakati wake. Yani yamfundisha Muislamu nidhamu. Kwa hivyo Muislamu asipokuwa na nidhamu, asipokuwa ni mtu ambaye hana mawaid, hana ahadi, hatungi wakati, muangalie katika ibada zake anazotekeleza, asiswali swala zake kisawasawa. Allah asema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, sala imewekewa wakati maalum. Je, ukimwona ya kwamba yeye katika swala zake akija akiswali la asri huwa 12 kasrobo, jua karibu litakwenda zama, mtazame mambo yake, hataweza kunyoka. Na ndiyo ikawa hali ya Waislamu leo, bil asafi shadid, imefika hadi namna hii, hatunyoki kwa sababu yale mawaid Allah atulea katika ibada ambazo zenye nidhamu na zinazomfunza Muislamu nidhamu. Ibada ziko, Waislamu hatuna nidhamu, hatuna nidhamu na hatuna manake mipaka, twajiendea vile vile. Angalia ibada ya saum, Allah antuwekea mipaka akatwambia, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswad min alfajri thumma atimmu siyama ila al-layl. Allah atuonesha ndani ya Qur'an nyakati za ibada ya saum, akituambia kwamba kulu fakulu, kuleni, washrabu, na munweni, hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayt alaswad, mpaka uwafunukie nyinyi alkhaytu alabyad, uzi mweupe ndani ya uzi mweusi. Angalia masahaba, aya hii yateremka, moja katika sahaba asema, Yani ya kwamba Albara ibn Azib, ya kwamba mimi nilipoteremka aya hii Allah antaja usi mweupe, antaja usi mweusi, sikujua ni jambo gani. Nkenda nikachukua usi mweupe na usi na mweusi, nkenda nikautia chini ya mto wangu, naangalia mimi ngaa inifunukie, sielewi. Siku ya pili amwambia Mtume, ya Rasulullah, aya hii interemka, lakini sikuifahamu. Nachukua usi mweupe na usi mweusi, lakini haikunifunikia mimi. Mtume akaambia, la, si hivyo bwana, innama dhalika sawadu llaili wa bayadu nnahar, lililokusudiwa ya kwamba usi mweusi na usi mweupe, bayadu llail, sawadu llail, maana yake ni kisa cha usiku, wa bayadu nahari, na nini, na weupe wa mchana. Kwa hivyo hapa ndipo akafahamu. Kwa hivyo ndio tukaambiwa kwamba watu wale na wanwe mpaka manake weupe wa alfajiri utakapoingia kutoka katika giza la usiku, hapa ndiyo aanza nini? Anzeni kufunga. Kisha wakaambiwa thumma atimmu siyama ila al-layl, kisha baada ya hapo mufunge mpaka yani ya kwamba usiku utakapoingia. Angalia Allah namna gani alipotufundisha miqat, atufundisha nidhamu, atufundisha Waislamu mambo yao wende kwa nidhamu, hawafanyi ibada kiholela holela. Tena baada ya kwamba ashataja haya, aya ishashuka na bado awaambia masahaba, awazundusha jamani. Asema Mtume akawaambia masahaba ya kwamba inna Bilalan yuadhinu bilailin fakulu washrabu hatta yuadhina ibn ummi Maktum. Awaambia inna Bilalan yuadhinu bilailin, Bilal yuadhini usiku yeye. Mkisikia Bilal yuadhini bado mwaruhusiwa kula na kufanya yote. Fakulu, kuleni, washrabu, na munweni, hatta yuadhina ibn ummi Maktum, mpaka atakapoadhini Abdullah ibn Maktum. Mukimsikia Ibn Maktum kipofu yuadhini, mujue ya kwamba alfajiri ishaingia, basi tosha sasa, musile tena, kwa sababu ya kwamba Ibn Ummi Maktum alikuwa ni kipofu. Wakati alfajiri ikishakuwa yapambazuka, alikuwa akiambiwa asbahta asbahta, kushapambauka kushapambauka. Aya hii kipande hichi twaizungumzia saum. Katika faida ya saum twajifunza nini? Twajifundisha nidhamu. Thumma atimmu siyama ila al-layl, kisha kamilisheni saum mpaka usiku. Sasa aya sema usiku, lakini usiku huu ni upi? Naam, Mtume akaja akaibainisha Qur'an kama kawaida yake, akawaambia kwamba idha aqbala al-lailu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna wa gharabat ash-shamsu faqad aftara as-sa'im. Idha aqbala al-lailu min hahuna, utakapotokeza usiku kutoka upande wa mashariki, wa adbara an-naharu min hahuna, na mchana ukatoa mgongo upande wa magharibi, wa gharabat ash-shams, na jua lishazama, jua likishazama, faqad aftara as-saim, atakuwa alofunga ashafungua. Kwa hivyo yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha Allah subhanahu wa ta'ala aliposema thumma atimmu siyama ila al-layl, masahaba wakawa wanamrekodi Mtume ankwenda yuatoka enda kuteka Makka, akifika njiani jioni awaambia moja katika masahaba, inzil fajdah lana, shuka tutengezee uji. Yule sahaba aona bado ya kwamba bado hakuja kuakiza, amwambia innama alaika naharun ya Rasulullah, mbona mimi naona mtana? Mtume amwambia inzil fajdah lana, nakwambia shuka tengeza futari. Amwambia lau amsaita, ngoja kukutwe. Mtume akakasirika, akamwambia inzil fajdah lana, shuka tengeza futari. Baada ya kushuka futari sha watu wa chakula, sasa awaambia masahaba, kwa nini akamlazimisha yule bwana mpaka akamjia juu ya kwamba ashuke? Akawaambia kwamba idha aqbala al-lailu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna wa gharabat ash-shamsu faqad aftara as-saim, yani ya kwamba jua likishazama faqad aftara as-saim, ya kwamba yule mfungaji atakuwa ashafungua, yule mwenye kufunga atakuwa Ashakamilisha ibada yake ya kufunga. Kwa hivyo tuwafundishwa nini ndugu zangu Waislamu? Tuwafundisha kwamba ibada hii ina Muislamu yuaishi katika program, ibada zake ni program, na ndio utakuta ya kwamba ibada hii vile vile duration yake, muda wake tumewekewa siku 30 au siku 20 na ngapi na tisia, na Allah subhanahu wa ta'ala akaziita akasema ayyaman ma'dudat, siku chache, si siku nyingi, siku chache. Na mkimaliza siku chache hizi, basi mshukuruni Allah kwa kwamba amwajaalia mukaweza kumaliza masiku haya machache ambayo yalojaa kila aina ya fadla. Allah akatuamrisha tufanye hili katika Qur'an alipotuambia mwisho aya hii ya siyam, walitukmilu al-idda walitukabbiru Allah ala ma hadakum wala'allakum tashkurun. Mukimaliza kufunga, walitukmilu al-idda, ili mupate kukamilisha idadi ya siku za Ramadhani. Walitukabbiru Allah, mukishakamilisha litajani jina la Allah, litukuzani jina la Allah. Kwa sababu gani? Kwa nini twalitaja jina la Allah? Ala ma hadakum, kwa sababu ya kwamba nyinyi kule kuwaongoza nyinyi. Kwa hivyo siku tukimaliza ibada ya saum tukisema ya kwamba Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, ni amri ya nani hiyo? Amri ya Allah. Walitukabbiru Allah, na mulitukuza jina la Allah, ala ma hadakum, kwa kwamba kule ambaongoza nyinyi. Kwa hivyo tukipiga takbira twamhimidi Allah na kumtukuza kwa kwamba antuongoza katika jambo gani? Antuongoza katika Uislamu ni neema, antuongoza katika kukamilisha ibada ya Ramadhan ni neema, antuongoza alipotupa siha na afya tukaweza kukamilisha Ramadhani, na ndiyo tukawa sisi baada ya Ramadhani twasema Allahu akbar, Allahu akbar. Takbira ile inaamrishana Allah, walitukabbiru Allah ala ma hadakum wala'allakum tashkurun, na mupate kumshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa ulimi, kwa nyoyo na kwa vitendo. Ndugu zangu Islam, ibada ya saum ni ibada tukufu, ndani yake tuangazia kama mafundisho ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alotufundisha mbalimbali. Mafundisho gani ambayo twafunzwa katika ibada ya saum? Ibada ya saum yatufundisha wuhda, umoja. Sisi ni umma ambao ni mmoja. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, umma huu ni umma ambao ni mmoja, haukhtalifiani kwa sababu dini yao ni mmoja, Qur'ani yao ni moja, na mtume wao ni mmoja, na Mola wao ni nani? Ni mmoja. Kwa hivyo ibada hii yatufundisha kwamba watu wawe kitu kimoja. Kinachozingatiwa ya kwamba Muislamu atakaposikia habari ya mwezi, sawa anauona yeye mwenyewe, sawa akuuona yeye mwenyewe, lakini unaonekana, basi awafuate ndugu zake. Na Mtume akasema, idha raaitumuhu fasumu wa idha raaitumuhu faaftiru, mutakapouona fungeni na mutakapouona kuleni. Kinachozingatiwa ni kuona. Na haya tuone ya kwamba katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe amfanya vipi. Ibn Umar radhiyallahu anhuma akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mtume, ya Rasulullah, inni raaitu alhilala, mimi ninauona mwezi. Yawezekana ni yeye peke yake na yawezekana ni watu wengine. Basi alipoambiwa ya kwamba mwezi unaonekana, akaamrisha watu wafanye nini? Wafunge, kwa sababu vile ambavyo alivyosema kwa kauli yake na riwaya yake, yani idha raaitumul hilala fasum, mwezi mkishauona fungeni. Kwa hivyo yeye alipoletewa habari hakumwambia Ibn Umar na wengineo, mbona mimi sijauona, mbona watu wa Madina hawajauona? La, Ibn Umar wa Madina aliuona mwezi, Mtume akafunga, na wengine wakaja wakamwambia Mtume ni msafara, Wameuona mwezi, Mtume vile vile akautekeleza. Twafundishwa miqat, twafundishwa wakati, twafundisha nidhamu katika Uislamu. Ibada ya saum ni ibada ambayo yatufundisha nidhamu, yatufundisha kwamba umma wa Kiislamu watakikaniwa kuwa umma ni mmoja. Ndani ya ibada ya saum twaonyeshwa namna mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam masiku kama haya alikuwa katika hali gani, alikuwa katika hali gani? Kamera za masahaba radhiyallahu anhum hazikuacha kummulika Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika hali gani ndani ya mwezi wa Ramadhani, alikuwa katika hali gani? Masahaba atuambia kana ajwada nnas, alikuwa ni mtu mkarimu sana, tena ukarimu wake alikuwa akiuzidisha, hasa pale Jibril alayhi salam anapokuja kumtembelea. Jibril alikuwa akishuka Ramadhani kila usiku, akija akimsikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam Qur'an, na Mtume wakati huo alikuwa ni mkarimu sana, na mpaka masahaba wasema wakana ajwada min arrihi almursala, alikuwa ni mkarimu kuliko upepo ambao wenye kuvuma, kuliko upepo ambao unaokwenda kwa kasi. Nini twafundishwa ndugu zangu Waislamu? Twafundishwa ya kwamba ni mwezi ambao Waislamu wawe ni wakarimu, wawe ni wakarimu, wawaangalie ndugu zao ambao hawajiwezi, hawana futari ya kufuturu, na yeye akawa amejaza futari na ya kubakisha, wawatizame wale wengine, kwa sababu sifa ya mu'min Allah amewasifu ndani ya Qur'an, wayut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Wa moja katika sifa za waumini, wanatoa chakula wanawapa maskini. Na Ramadhani ni hali zaidi ya kwamba watu waangalie, hasa ndani ya nchi yetu, baada ya kujua ya kwamba mvua kuchelewa kunyesha na ukame ukawa umezidi na umetanda kila mahali. Leo hatujui, ukenda hapa Kinango, ukenda sehemu za Jego, sehemu za Vanga na nyingine, utakuta kuna watu ambao walikuwa wao wategemea nini? Ukulima. Ukulima unchelewa, ya kwamba mtu akawa hana chakula, atakula nini? Atakula unga wa mabuyu ndio ausonge kama sima ale, atakula mkate wa bafulo. Mimi na wewe ambao tunafutari tuko wapi katika kuwasaidia? Licha ya kwamba watu wa vijijini, silatu rahim, kuunga kizazi ni moja katika mambo ambayo mafunzo yafundisha katika Uislamu. Mimi nauliza, billahi alaikum, wangapi katika watu ambao mtu Ramadhani anjiuliza, mimi na watu wangu wangapi wanaonihusu ambao ni maskini, je, ishawasaidia? Jiulize. Moja katika mambo yenye fadhila ni silatu rahim, kuunga nini? Kizazi. Ndani ya majumba yetu kuna watu wanjistiri wanstirika, wanjistiri wanstirika kabisa, hana aradhiwa atokose, yani nini? Pojo au maje au maharagwe. Lakini suala ni kwamba je, sisi ni watu ambao Allah ametupa wengine uwezo, bali jambo la makosa ambalo twafanya, Mtume antufundisha mtu anapotoa sadaka akampa yule ambaye ni wake apata thawabu mara mbili, ama sio? Thawabu ya sadaka na thawabu ya silatu rahim. Kwa hivyo ya kwamba utakuta ya kwamba mtu akawa ni mwepesi kutoa nje asaidia, lakini wake ambaye damu yake anayemuhusu asimsaidie. Kwa nini? Na yule ni jamaa yako, leo alale njaa, leo akope, leo atoke ende akajiasiri, ende akapite madukani, ende akaombe, itakuwa sawa? Saumu itakuwa yatufundisha nini jamani? Saumu yatufundisha ya kwamba usawa, ya kwamba Waislamu wote ni sawa, hakuna anayefunga funga yake ya kitajiri na huyu funga yake ya nini, ya kimaskini. Wewe ambao leo una chakula chako, ya kwamba uwe na uwezo ujue uhisi ya kwamba mimi nasikia njaa, nacho chakula jioni, mwingine hana.
Iftaru saim, ndugu zangu, kufuturisha mfungaji ni katika a'malul khair, na Mtume asema man fattara saiman falahu mithlu ajrihi min ghairi an yankusa min ujurihi shay'a. Man fattara saima, yoyote ambaye atakayemfuturisha yule ambaye alifunga atapata ujira yeye bila ya kupungukiwa na chochote. Hili ni jambo ambalo liko alhamdulillah, baadhi ya miji, baadhi ya sehemu utakuta kuna harakati ya kwamba watu wawapelekea vyakula watu wasiojiweza. Jamani, nasema siku zote twaja katika nyumba za Allah sisi twasali magharibi. Hebu ndugu yangu jiulize, ushafanya experiment ukaangalia hapa katika msikiti kuna baadhi ya watu huwa wabaki hapa hapa bendepe, ule mkate, kisahani cha wali kitakacholetwa hapa na yeye akadodosa ndio kile kile. Hebu jiulize, mimi kweli nishafanya hili? Wallahi, salafu salih walikuwa wengine, yeye mtu hendi nyumbani, futari yake aileta msikitini, atafuta mtu wa kufuturu naye. Mmoja katika visa vilivyotokea wema waliopita, mmoja siku moja alikosa mtu wa kukufuturu naye, akatoka na chakula nje ya msikiti, akazunguka mpaka akaenda akamtukua mtu, akaambia keti hapa, akakaa, akaambia tule. Ataka ujira wa nini? Ujira wa iftaru saim, ni mwezi wa taalifu alqulub. Kwa hivyo tunapokuja msikitini, jamaa, hebu tuangalieni hali zetu. Ustadh Naaman pengine nyumbani kwake moto haukufuka, akitoka hapa atakwenda zake akae anywe maji na tende, aje asali tarawih. Wewe ushamdadisi, ushamwangalia ala nini? Ikiwa mtu hatoki msikitini, wamwangalia ngaa futari. Jamani, twatoka tuna majumbani bwana, twata watu wako ndani ya misikiti hawana futari jamaa. Roho mbona zimekuwa ngumu namna hivi? Qasawatul qalbi hii yatoka wapi? Jamani, Uislamu watufundisha wahda, Uislamu watufundisha kuhurumiana, na mafunzo mengi ya Uislamu yapatikana katika ibada ya somo. Ibada ya somo yatufundisha kwamba watu riski zatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Riski yangu na yako ambayo tunayoitumia katika iftar tutoa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa kweli sisi tunataka Allah abadilishe maisha yetu, tumche Allah. Na kucha Mungu kupatikana wapi? Ndani ya ibada ya saum. La'allakum tattaqun, ili mupate kumcha Allah. Yani ya kwamba sisi tukitekeleza ibada ya Allah hii ya saum kisawasawa, tutapata uchamungu, na tukipata uchamungu Allah atatupa nini? Allah atuambia walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin min as-sama. Subhanallah, walau anna ahla alqura, lau ya kwamba watu wa vijiji amanu, wangeamini, wattaqau, wakamcha Allah. Moja katika sehemu ambazo mwanadamu Islamu atafundishwa kucha Mungu, atajijenga kucha Mungu ni nini? Saum. Lafatahna alaihim barakatin min as-sama, basi tungewafungulia baraka kutoka katika mbingu. Kwa nini? Kwa ajili ya kwamba wao wamemcha nani? Allah. Kwa hivyo sisi tunapotaka neema za Allah na kheri za Allah, maisha yanapokuwa magumu, tusianze kulaumu serikali, watu wakatoka mabarabarani kwa sababu mkate unaongezwa. Ndiyo, lakini jamaa, hatusahau au tunsahau Mola wetu atuambia wa fi samai rizqukum wama tuadun. Twasahau ya kwamba Allah asema riziki zenu ziko wapi? Juu ya mbingu. Allah atuambia wama min dabbatin fil ard illa ala Allahi. Mgeuzi nani jamani? Serikali au ni Allah? Allah atuambia ya kwamba walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin min as-sama. Angalia ulimwengu ulivyowafungukia masahaba. Walifungukiwa kwa nini? Imani zao, dini yao, uchaji Mungu wao.
Allah asema wa an law istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa, lau watakuwa ni wenye kuwa na msimamo tutawanisha maji matamu, ama sio? Lakini leo tunaona ya kwamba hapana, hawa hawatupeleki vizuri, watuweka katika maisha ya dhiki na nini. Lakini jamaa, twasahau ya kwamba mgeuzi ni Allah. Wao waweza wakataka kuyafanya maisha yawe magumu, Allah akayasahilisha. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru. Kwa hivyo mgeuzi ni Allah, na Allah antuwekea sharti, tukitaka mageuzi ambao Allah yuwayataka yeye na kuyaridhia, tunaopenda sisi, jamani, tufanye nini? Turudi kwa Allah. In tansuru llaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Kwa hivyo ya kwamba ndugu yangu Muislamu, mwisho aya ya saumu yasema la'allakum tattaqun, kucha Mungu, kumwogopa Allah, kutekeleza amri zake ambako kwapatikana katika ibada ya saum. Ndugu zangu Waislamu, tutakapotekeleza katika Ramadhan na masiku katika Ramadhan, natija yake Allah ametuahidi ya kwamba atatusahilishia, pamoja na kwamba watu wataona mambo magumu, lakini utakuja usahali ambao anaotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Ramadhani ni fursa ya kujibadilisha, ya kwamba watu wasipoteze fursa yao. Wengine walikuwa watamani kama nilivyosema jana, lakini wako katika ala butuni al-ardh, kwenye matumbo ya ardhi. Wengine ni wagonjwa watamani. Kwa hivyo hii ni fursa kwa kila ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamjaalia kumpa siha na afya aweze kuitekeleza mwezi kama huu wa Ramadhani. Na tarajia kwamba leo ni siku ya kwanza ya darasa zetu hizi za dhuhuri na alasri, vile vile darsa ya tafsiri ya Sheikh Hamad itakuweko, na darasa kama tulivyosema jana asubuhi kuna darsa za kina mama. Twasikitika wanaohudhuria ni kidogo. Majumbani kuna kina mama, kuna kina dada, kuna ahli zetu, muda wa masaa 1.5 kuja kustafidi na kujenga imani yake itakuwa kwake yeye ni bora. Kwa hivyo jamani, ya kwamba tuhimizeni majumbani watu waje katika madarasa wasikilize na wastafidi. Nafikiri mpaka hapa kwa utangulizi huu mfupi nitakuwa ni mwenye kukoma. Tasalu Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min utaqai min an-nar. Huu ni mwezi ambao Mtume asema Allah anawatahuru waja wake na moto katika kila usiku. Kwa hivyo twamuomba Allah na twamwambia Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina min an-nar. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina min an-nar. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم تقبل أعمالنا. اللهم وفقنا للقيام والصيام. اللهم وفقنا للقيام والصيام. وصل اللهم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم وبارك على